Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni yeah.
Rafiki, welcome to Mkenya TV Show.
Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah. Ushajua. Mkenya TV. Yeah. Ushajua. Form ni Mkenya TV.
Welcome to Mkenya TV Show where we educate, we entertain, the most important we learn. Karibu tena kwenye Mkenya TV. Leo ni Wednesday fit sana, tuko hapa na msanii kutoka Ronga. Ronga nimewambia imejaa wasanii sana. Tuko na msanii labda atatuambia majina zake, anaitwa nani, jina zake za serikali na jina zake za ofisi. Hii ni kazi yake, ni ofisi. Yeye anafanya nyimbo za Injili, acha niseme hivyo. Anafanya nyimbo za Injili. Tutamkaribisha na ni mtu mwenye ni watu wamenizungusha pia ndio tufanyie show, tumezungushana sana. Jimmy Nice.
Yeah, man.
Karibu sana kwa Mkenya.
Asante sana.
Finally.
Yeah, mazee.
Finally manze.
Imetokea.
Niambie bro,
Tumefika. Mimi niko poa. Tumefika kwa show yako. Tumekuwa tukizungushana but God's time is the best.
Mkicheki.
God alikuwa na sababu mbona tufanye hii siku ya leo.
Na tumefanya, si ndio? Karibu sana manze.
Bana.
Hapa ndio home kwa wasanii wote manze.
Asante. Yeah, man.
Ukiwa na msee hata mwenye anaanza, mwambie kama Mkenya TV.
Yeah.
Na ukiona tu msee ako na smartphone, hakikisha umesubscribe kwa yako na yangu, si ndio?
Yeah.
Karibu.
Lazima tushare.
So Jimmy, labda sasa tuanze show na utuambie majina zako kamili na majina yako ya usanii pia.
Yeah. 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 Mimi majina yangu kamili naitwa Jimmy Mwakizai. Mbona unacheka?
Jimmy Mwakizai, unajua nilikuwa nimesikia Jimmy Wakuzai. Okay, Jimmy Mwakizai.
Yeah, Jimmy Mwakizai anatoka Taita. Taita Milimani, anatoka Coast huko mazee. Yeah, man. So majina ya stage name ni Jimmy Nice, Nice wa ukweli.
We. Nice kweli.
Yeah.
Why nice? Nice mbona iko hapo? Nice ilitokana na wapi? Ama ulikuwa unapenda kujinice sana ukiwa myoung?
Nice. Hata hiyo jina I think ni best yangu alinipatianga tukiwa high school.
Okay.
Nilikuwa napendaga kusikiza Jimmy Gait sana. So nilikuwa nataka jina yangu ikuwe na Jimmy something.
Oh. Mimi nilikuwa nafikiri ulikuwa unapenda kusikiza Mr. Nice. Sawa basi, welcome manze kwa Mkenya. So muziki wako ulianza lini, Jimmy?
Muziki wangu nilianza 2017 but nilikuwa naimba secular.
Mbona kila msanii alianza na secular? Sasa hivi God akisha kubless kama watu wakina Bahati utaachana, uanze sasa ku chase clout, upate dem, chase clout na okay.
Hawezi. Hapana. Watu wengi wanaanzaga gospel and then wanaruka hiyo side.
Wakina Willy Paul hao, si ndio? So ulianza 2007? Oh, 2017.
2017 hapo hivyo ndo nilianza kufanya, but music tuseme nilizaliwa nayo.
Music. Okay.
Sasa kurecord nilianza 2018.
2018.
Hapo ndio nilianza kurecord gospel.
Gospel.
But in high school nilikuwa nafanya secular. Yeah.
Secular music. Hey. Okay. So hebu niambie music zako ulianza 2018 ndio ulirecord ngoma yako ya kwanza. Ngoma yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Yeah. Ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Hakuna Kesi. Hakuna kesi, hata kama sina cash nitakesha.
Hakuna.
Kwenye Christ Buddha nitatesa. Yeah.
Na mbona hiyo ngoma nimeangalia ina video na unaona ni ngoma kali. Alafu ngoma zako zote nimenotice unafanya na Podoski.
Yeah.
Zote ndio mproduce.
Mmoja tu ndo sijafanya na Podoski. Ya Podoski ni msee mfiti sana. Nikianza alinishikaga mkono, hata hiyo Hakuna Kesi alinirekodia bure.
Podoski ndio safi. Hata track ya ngoma ya show yangu yenda alinitengeneza.
Yeah.
Big up Podoski manze.
Oh.
Podoski manze ni msempo unafanya kazi fiti.
Manze.
Ukuwe na hiyo roho, usipate pesa kidogo ukuwe na kiburi. Tunakupenda sana Podoski.
Bwana.
Hata track ya ngoma ya show yangu baadaye ndio alinitengenezea manze.
Yo, nice sana.
Alinipea kazi zawadi na bure manze.
Yeah.
Nani atakufanyia kitu kama hiyo? So ulianza 2008 muziki ukarekodi na Podoski ngoma ya kwanza.
Bana.
Hii hakuna kesi nimeisikia ni ngoma track kali.
Yeah. Yeah.
Na mbona hujaifanyia video ngoma na ni kali?
Nitaiwakia.
Ni kali bana, nimeona umefanya 2 years ago.
Nitaiwakia video. Yeah, 2 years ago.
No, mama umeupload 2 years ago, let's say that.
Yeah, nili upload 2 years ago.
Okay.
Yeah.
So after hakuna kesi kufanya gani nyingine?
After Hakuna Kesi, kuna yenye tulifanya na Podoski hata bado sijaweka YouTube, ni bado naiwazia juu hiyo song ni kali sana. Inaitwa Christ Ndiyo Form.
Ushapata na wasee anakuambia mtaa form, form.
Yeah.
So hiyo slogan nikaona acha niandikie song, so inaitwa Christ Ndiyo Form.
Okay.
Bado hata niko nayo nasikizanga kwa keja, bado sijapanga kui release, but soon nita release.
Kui release eh. Unaisikizanga kwa keja tu.
Yeah, nasikizanga kwa keja juu naona song nyingine kali sana.
Okay.
Yeah, and then tukakuja tukafanya nyingine inaitwa Hakuna Kama Wewe na Podoski pia, tukaweka kwa mtandao na ikasonga songa kiasi.
So wewe venye unafanya hivi mziki Jimmy, wewe una journey ya mziki kwa aje ya zin ni nini venye since uanze mziki ni nini zenye umepatana nazo ukasema we ni quit tu mziki niende hata nichape kamjei mahali manzi?
Yeah. Muziki maziko na challenge mob sana. So unaona like nilifanyanga song 2 years ago ndo nikakuja kufanya song nyingine sahii. Like challenges ni mob, pesa unapata msanii kujitegemea wewe mwenyewe inakuanga ngumu sana, sababu lazima utafute pesa ya audio, pesa ya video, and then umetoa video, hakuna my director, hakuna promoter kusaidia.
Ya kusaidia
So sometimes unatamani kitu urushe mkono, but ni kitu iko ndani yako, unajifeel tu acha niendelee kupush.
uendelee kupush.
Yeah.
So Jimmy, ngoma zako nimenotice sana unafanyia Zone Empire.
Yeah, Zone Empire.
Wewe umesainiwa Zone Empire?
Ah, mimi sijasainia Zone Empire.
Mimi kwa nafikiri uko man of Zone Empire, juu kuna vijana fulani hapo Violin na Kizmo.
Yeah, Kismo.
Nikajua wewe sasa ni wao wa gospel, ndio maana hata okay, wewe ni kazi tu unapeleka, mnafanya kazi.
Hapana. Mimi si yeah, nilifanya tu kazi na wao, lakini mimi siko under label yote.
Okay, wewe unajisimamia.
Yeah. Najisimamia tu mimi mwenyewe.
So after Jipe Moyo ukafanya ngoma gani nyingine umesema?
Yeah. Kama Wewe, nilifanyaga Kama Wewe.
Kama Wewe. Kama Wewe, so Kama Wewe, alafu kuna nyingine umetoa juzi, Jipe Moyo.
Kuna yeah, Jipe Moyo.
Jipe Moyo mazani worship ingine kali sana. Nimeona imedirectiwa na Black Satin.
Asante sana. Yeah, Blacks.
Black Satin sikuwa najua ni director.
Uko unajua
Na Black Satin pia alikuwa anafanya hizi show, sijui what happened. Black Satin, nataka nikuone kwa show ni competition mimi na wewe. Black Satin, unasikia?
Bana nasikiza.
So niliona hiyo ngoma ulifanyia Zone Empire.
Yeah.
Track nani alitengeneza? Juu hiyo track manzi iko na ile bass. Unajua ukisikiza kwa speaker ile imeenda shule.
Yeah.
Ai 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 ai.
Iko na bei zingine wazimu.
Fit sana.
Ah.
So niambie nani alitengeneza hiyo track ya Jipe Moyo?
Hiyo audio ilitengenezwa na kuna msee anaitwa Benjamin Magambo. Huyo msee ni producer tu, ako side za Kilimani.
Okay.
Ana wakingi na kina Jamii Mathiong'o hawa.
Haya Jamii Madem. Hiyo track ni kali.
Yeah.
Hiyo track ni kali kwa
Nilipatanaga naye msee kwa ilikuwa show. Akaniambia ni producer ndo tukalink up.
Okay.
So ni yeye alifanya anajiita.
So vocals ni produced ndiye aliekelea sasa.
Hata
Yeye ndiye anafanya kila kitu.
alifanya kila Zone Empire alinifanyia tu video peke yake.
Anafanya video. Okay, ndio niliona Zone Empire Black Satin ndiye amedirect, nikasema Black Satin anajua kudirect video kumbe.
Yeah. Yeah.
Okay.
Bana bana manze.
Okay. So after sasa after hiyo Jipe Moyo, track gani nyingine ina come next, Jimmy?
Yeah. Track nyingine ina come next ni hiyo yenye nimekuambia Christ Ndio Form.
Nimeona kuna day fulani ulikumeka status mkasema mko ready msema mko ready kufanya nini?
Yeah. Mko ready
Kubanjuka kama ni
kubanju kusikiza hii song juu ni moto sana.
ni hiyo ndio inakam. Hiyo ngoma ni moto maskani hiyo.
And ni moto sana. Sijui nitakuachia uigusishe tu kiasi.
Manze itakuwa fiti sana.
Yeah.
Tukinini hata tutaiguzisha before to play the song nataka.
Yeah. Ama niwapigie ka freestyle kiasi.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Sisi ni nani tukatae?
Cheki.
Ai, fanya mambo yako Jimmy.
Ephesians 5 verse 1 to 7. Ni hell ama uta choose heaven. Ni Jimmy Nice. Christ ndiyo form, ndiyo form, Christ ndiyo form. What you say? Christ ndiyo form, ndiyo form, Christ ndiyo form. Christ, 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 Christ ndiyo form, Christ ndiyo form. Come again. Christ, Christ, Christ ndiyo form, Christ ndiyo form. Christ. Christian, it's time showcase Christianity, showcase our peace and showcase our unity, showcase our love kwa church, hata kwa maternity. Let's reach them, tutie tu bidii.
Hey, hey, hey.
Nafanya si tukae kwa wakuna. Yeah, hiyo sasa.
Hey, huyu mtoto tukimwachia stage ataperform mpaka kesho. Hiyo ngoma ni kali. Hiyo ngoma nitumie bana, niguzishie watazamaji wa Mkenya TV.
Bana bana, nitakutumia mzee bana.
Nawaambia niko na wasanii wameenda shule, naona wasanii tu wa Ronga.
Yeah.
Niliwaambia Ronga imebeba wasee. Wakina Bieno wanakam soon eh.
Bana.
So Jimmy, so hii ndio track nataka kuachilia.
Yeah. Yeah, hiyo ndo next.
Mko kwa nini process ya kufanya video?
Yeah, tuko kwa hiyo process.
Ya kufanya video na Podoski.
Yeah. Yeah, Podoski.
Podoski msee. Podoski yake Mungu akubless sana. So Jimmy, kwa hizo track zako kuna Hiyo kuna yenye nimetoka kwa nyumba.
Bana bana. Yeah.
Ingawa hizo track zangu zinanikanganya, ziko na majina zinakaa kufanana.
Oh.
Acha tuanze na Jipe Moyo.
Yeah.
Wewe una feel tusikize track gani saa hii, alafu ndio tukirudi utuambie kama utasimamia MCA 2027.
Acha tusikize tu Jipe Moyo.
Jipe Moyo.
Yeah, uko hapo mtaani usikize Jipe Moyo.
Haya, introduce kwa mafans wako, waambie what is
Jipe Moyo. Yeah, niaje Jimmy Nice hapa hivi. Niko na song mpya. I think it's ni 4 weeks manze, inaitwa Jipe Moyo. Sawa? Nanda hivi. Jipe moyo, moyo, moyo. Jipe moyo, Mungu yu pamoja nawe. E, jipe moyo, moyo, moyo.
Jipe moyo, moyo, moyo.
Jipe moyo, Mungu yu pamoja nawe.
Ai, acha tusikize ngoma. Umsa ataimba mpaka kesho, au sio?
Bana.
Mkenya TV.
Wazi.
Jipe moyo, moyo, moyo. Jipe moyo, Mungu yu pamoja nawe. Jipe moyo, moyo, moyo. Jipe moyo, Mungu yu pamoja nawe. Jipe moyo, moyo, moyo. Jipe moyo, Mungu yu pamoja nawe. Jipe moyo, moyo, moyo. Jipe moyo, Mungu yu pamoja nawe. Jipe moyo, moyo, moyo. Jipe moyo, Mungu yu pamoja nawe. Naona unalia sana, unaumia kijana, huoni hata njia ya dunia yamekulemea, na maswali unajiuliza bana, ni lipi baya minalofanya? Mbona mi sioni njia? Ni mitego amenitegea, na maombi umeomba kwa Baba, kusali na kufunga kwa sana. Ndugu yangu jipe moyo, Mungu yu pamoja nawe. Mwili hekalu umelinda unang'aa, hakuna ndoa mchumba hujapata. Adada yangu jipe moyo, Mungu yu pamoja nawe. Hey. Jipe moyo, moyo, moyo. Jipe moyo, Mungu yu pamoja nawe. Jipe moyo, moyo, moyo. Jipe moyo, Mungu yu pamoja nawe. Na hata kama umekwama, umejaribu imeshindikana, umepambana mpaka ukajikana, ukasema mi sifai tena, yupo Mungu anakupenda sana, kila siku atakujali tena. Neno lake lipo linasema atakutunza, atakulinda, atafungua pasipokuwa na njia. Jipe moyo, atakupigania. Futa chozi basi, acha kulia, acha kulia. Na wewe mama mboga, ipo siku moja he, mambo yatanyoka na matatizo yatatoka. Ndugu yangu boda boda, piga kazi kila kona, Mungu anakuona, atakulinda kila kona. Na dereva kwa madonda, vamzinyi ya maronga, jipani moyo mtashinda, maana Mungu anawaona. Haya, jipe moyo, moyo, moyo. Jipe moyo, Mungu yu pamoja nawe. Jipe moyo, moyo, moyo. Jipe moyo, Mungu yu pamoja nawe. Jipe moyo, moyo, moyo. Jipe moyo, Mungu yu pamoja nawe.
Welcome back to Mkenya TV show manze. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo.
Yeah, man.
Jimmy anakuambia ujipe moyo.
Mas-
In case kila kitu ina happen nini ni jipe moyo. Jimmy, umefanya ngoma ya Jipe Moyo.
Yeah.
Hii Kenya, penye tumefika Kenya, tume notice, wacha turuke topic kidogo ya music.
Yeah. Yeah.
Kuna venye maboy chali wana go through a lot of things.
Sure.
Na juzi tulipoteza one of big DJ in Ronga.
Yeah, nilisikia hiyo story.
Ulisikia hiyo story, si ndio?
Yeah.
Na ni msee alipass juu ya vitu zenye alikuwa na go through, hakuna msee alikuwa na aweza kumsikiza.
Yeah. Yeah.
Even mimi naweza kuwa nikismiling kwa net, mnaona tunachapa hivi show, but nikitoka hapa labda nikienda mtaa nini hupitia.
Yeah. Kweli.
Wewe unaona hii Kenya penye tumefika, boy child, kuna venye msee anaongelea kuhusu boy child kweli?
Yeah. Naona Bochel amesaulika mazee.
Amesaulika yani, tusafe tu, si ndio?
Mbaya sana. Eh, bana.
Hakuna msee anataka kutuongelea, si ndio? So wewe unafeel aje? Let's say mimi niko hapa niko na shida.
Yeah.
Wewe unafeel ni nani mwenye nafaa ni reach nimwambie shida zangu, mapasi ama best yangu close nimchapie? Because most of the time sisi maboy huwa tuongelee mambo yetu, tunanyamazanga.
Kweli. Kweli.
So wewe unaweza patia advice gani msee mwenye ana go through a lot of things? Because ngoma yako yenyewe ni kama ina explain about hizo situations za ma depression, shit, ma depression na everything zenye zina go around venye msee hupitia life ngumu.
Yeah. Yeah. Kweli.
Unaweza advice aje mboy kaa huyo?
Mi naweza advise mazee, kama boy uko hapo hivyo unapitia mazee, unaweza kuwa hapa hivi kwa kamera tunakuona una smile, lakini ukienda mtaa hauna hata kitu ya kudishi, si ushaona? So mazee, kama unapitia depression hapo hivyo, labda ni relationship haiwork mazee, usikuwe tu hapo peke yako, sawa? Sababu wanasemanga ukiwa peke yako ndo hapo hivyo ndo devil huu come, si ushaona?
An idle mind is a devil what?
Yeah, workshop, yeah.
Or devil workshop.
So ukikuwa idle hapo hivyo ndo devil anakujanga, anakuchocha, anakuambia mazee, hii life haiwezi, hii life hautawezana.
Okay. Okay.
So mostly ukiwa uko depressed mazee, usikubali kukaa peke yako, unajifungia hivyo. Hapo ndo suicidal thoughts zi ukam manze.
Ziukame. Yeah.
So manze, kama uko na best yako mwenye unamwamini, reach mwambie. Kama unaendanga church manze, enda ambie pasi, mwambie napitia 1 2 3. And then kuna mtu mwenye watu wote wakininio, kuna familia, your mom, your dad, so ushaona, mfuate umwambie mazee.
Yeah.
Alafu kuna kitu nyingine pia mi personal napendaga kuifanya. Ile time unajua kuna mtu apitii stress, kuna ile mi hujimotivate, I am a winner.
Yeah.
Yani hii situation itapita. So lazima ukuwe msee wa kujimotivate wewe mwenyewe before umotivate na msee mwingine. Make sure unajimotivate wewe mwenyewe. Kani situation, jiambie mimi nitatoka kwa hii situation. Najua hii situation ni temporary.
Yeah.
So usikubali kukaa tu hapo peke yako. Make sure una reach, na before reach lazima ujimotivate mazee. Yeah, alafu kitu ingine kuna kitu maombi pia. Wewe omba and then upatiane God, mwambie God mazee nimeshindwa hapa na hapa. Naomba tu nisaidie.
Kusaidia, si ndio?
Yeah.
Manze, hiyo ni message kutoka kwa Jimmy Nice, yani manze, tunasikia vibaya sana maboy wakigo through a lot of depression, wasio wanajimada juu ya depression manze.
Bana. Yeah.
Maboys manze, mkiwa una go through things, tafuta best yako close, bonga naye manze.
Yeah.
Kujimada manze haisaidii anything, unaachia wasee wakinini manze, lakini manze tuko na nyinyi manze, si ndio?
Ngori. Yeah, man.
Turudi kwa nini yetu. So Jimmy Nice kunaita Jipe Moyo.
Yeah.
Jipe Moyo, ukiandika Jipe Moyo, what was going through in your life ama ni pia ulikuwa depression?
Yeah, nika nilikuwa kwa hiyo situation, but Jipe Moyo nilikuwaga fasting.
Umeachwa.
Hata sikuwa nimeachwa.
Ah, okay.
First mi nimeokoka. If you was me mazee, mi ni born again Christian mbaya sana tangu God.
Okay. Okay.
Nimekuwa kwa salvation in 5 years.
Okay.
So mi nilikuanga na go through something. I think ni music journey.
Okay.
Naona vitu hazisongi.
Okay.
Nataka labda ni trend, ngoma zangu zisikike. So nikaenda kwa prayer fasting ya 5 days.
Hey, eh. Hey bro, kuna nguvu eh.
Lakini ilikuwa ni mpaka jioni.
Okay.
So jioni nilikuwa na dishi.
Okay.
So nilivo nikaaminia God, nikamwambia after this 5 days nataka tu kusikia kutoka kwako God. Sitaki kitu nyingine, nataka tu kusikia.
Yes. Yes.
So nikajitahidi nikamaliza hizo 5 day.
Okay.
So ilipofika 5 day nilikuwa like leo lazima nipate answer kwa God. Mimi sijui ni nini.
Kwa God. Kwa kuja na Jipe Moyo.
But and then nikasikia sauti ikiniambia, Jimmy, jipe moyo. So God umeniambia nijipe moyo. Mimi nilikuwa nafikiri sasa nimemaliza hii fasting kila kitu itakuwa sawa.
Sawa eh.
But akaniambia tu wewe jipe moyo, jipe moyo. Nikapata tu hiyo song, nikapata hiyo inspiration ya nikani Holy Spirit. Hiyo song nilipata from Holy Spirit.
Nikaanza tu kuandika, nikachukua kitabu nikaanza kuandika hiyo song Jipe Moyo.
Okay.
So, ukisikia hiyo song iko deep sana.
Iko deep sana, iko deep, iko deep.
Sababu hata nikiandika nilikuwa na cry.
Iko deep hata kuna time kwa hiyo video nilicheck ulianguka.
Yeah.
Kuna mami penye ulishoot hiyo video najua hapo. Kuna mami fulani hapo umeanguka ndani unalilia God, which is good manze, na niliona pia Podosky alikuwa pale kupea support.
Bana. Yeah.
Manze ilikuwa fit sana because hapo ungekuwa peke yako ungekuwa emotional mbaya na tujani kama ungelia kwa ngoma yote mpaka iishe.
Mbaya. Bana.
Nini? Sawa. So Jipe Moyo, sasa umesema kuna track hiyo mnahakia na Podosky, mlikuwa mmefanya kitambo lakini ndio mnahakia video itoke, si ndio?
Yeah, kitambo. Yeah.
Jimmy, apart from music sasa, what else do you do? Hiyo ni English nimeongea.
Yeah. Hey, you speak an English word.
Mazee, kuna mtu hivi fulani alikuwa last week kwa show.
Hey, limcheki.
Alinihemesha na English bana. Mazee.
Limcheki.
Nini ingine una do apart from music, Jimmy?
Apart from music, kuna job maliwa mi nafanya.
Okay.
But job yangu nikikwambia utaanza kuniambia, "Hey, na umeokoka unafanya hiyo job?"
Ah, no. Tutaki utuambie job unadu, lakini kuna hustle ingine wewe unadu.
Yeah, kuna so nyingine nadu.
Kuna watu watashangaa sana labda unafanya huko side zingine.
Sababu huwezi tegemea music, sababu hata music sija earn hata bob.
Music. Ah, mi Kenya huwezi tegemea music manze. Kenya huwezi. Huwezi.
Lakini nashukuru God amenipatia yeah, job ku earn, yeah.
Wewe unafanyia God job, ufanye music job kupata do. Okay, hiyo ni fiti bro.
For me nime earn souls, niko na kama wase watano.
Hata mimi nataka ni earn soul yangu.
Niko earn.
So bro, tutoke hapo.
Yeah.
Kuna mentality ya Christian, let's say mimi tuseme, mimi baadaye ni msee wa God pia.
Yeah.
Mimi niko naimba kitambo lakini niliacha kuimba nikasema so zingine ni zangu.
Naona una rap sana kwa status yako. Hizo ni ngoma zako ama? Oh.
So ilifika time nikasema nilifanya mziki paka vijana wa genge tunawakakamu.
Yeah.
So vijana wa genge sasa uliacha mziki for, let's say for 5 years. Utarudi utaambia nini na vijana?
Ah, kweli.
Vijana kila mtu ametaka ngoma ya kutoka. So, wanaitanga siku hizi miondoko. Wanataka kuondoka tu, yani waende wakienda.
Miondoko. Yeah.
So kikamna ngoma ingine inaboa hapo, wasi watakusikiza.
Bana. Yeah.
So kuna time mimi nilikuwa nafanya music, ikafika mahali nikasema hey, music hapana, wacha sasa nipige story na wasanii wenzangu waniambie journey, because kuna time hata mimi nilikuwa nakaa chini natamani sasa kuja niambie journey yako ilikuwaje, no one, but ni poa.
Yeah. Bana.
Nikasema ai, kuna skills naweza anzisha YouTube channel, nikaanzisha.
Yeah.
So ndio nikuulize, journey yako imekuwaje ya music from ulianza 2018 kurekodi ngoma moja mpaka sasa hii?
Yeah. Journey yangu haijakuwa rahisi sana, imekuwa ngumu sababu unaanzanga like uko na song, hata niko sure pia ulikuwa unapata song, umemaliza, umetoka na producer, uko na flash, umepata ngoma na producer, nashangaa sasa hii song nitaipeleka wapi?
Mazee, unaenda kusikiza wewe na familia.
Sasa unaenda kusikiza wewe na familia ama na mabeshte. Alafu kuna wale mabeshte mazee, big up sana. Kuna yule beshte hata ukuje na ngoma iko aje, hii ngoma ni kali.
Anasema ai ni moto. Hii ni kali. Kuna beshte yangu anapenda kunichochea anaitwa Captain, sitamtaja jina yake real, anajipenda kujiita Captain. But anichochange I think ndio huyo husema vitu zinakaa fiti yani.
Yeah. Lakini wazee ni wa real sana.
Ni wa real, ni wa real. So Jimmy, so tukuje sasa kwa personal life yako.
Yeah.
Not before tuingie kwa personal life. Wewe as Jimmy Nice, ni artist mgani mwenye unaweza penda kufanya naye collab?
Yeah. Fanya naye collab. Sahi, yeah.
Hata kwa secular, kwa gospel.
Guardian Angel.
Guardian Angel,
Sahi kuna venye na make nini na connection na Hope Kid.
Connection, Hope Kid, yes.
Hope Kid the General. Zikienda poa, I think nitawork na yeye.
Unataka naye. Hao ndio wasanii wawili unapenda kufanya nao collab.
Nitawork na yeye.
Na Ronga?
Yeah. Na Ronga. Ronga Podosky bado sijafanya naye collab.
Nilijua. Podosky.
Podosky. Alafu kuna msee gani Ronga?
Kuna endo sikize ngoma za nani bana?
Sawa.
Flex Mziki.
Flex Mziki.
Flex Mziki ni mzii. Podosky anamjua.
Lazima hadi nitamfollow IG.
Okay. Okay. And so unaweza penda sana sema Podosky ndio msee una aim sana kufanya naye collab ile real sasa collab poa. Si ndio?
Yeah.
So ni nini umelearn kwa music?
Kwa music kuna kitu nimelearn kwa music ni about usiwahi give up.
Usiwahi give up.
Yeah.
Hata ukitoa ngoma yenye inapata, unapita YouTube unapata kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sometimes manze watu wa YouTube pia nyinyi. Tunaweza post kitu manze kuanzia 2 weeks unapata uko na 10 views manze.
Manze.
Manze jo. So muendange tu mna watch tu at least manze.
Bana, sometimes unaangalia uone kuna growth but hakuna growth
Hakuna bana, paka unasema hii kitu tuache naye ama nafanya vitu zinaboa si.
bana.
Tunaelewa. So sasa tuingie personal life. Hapo sasa ndio napenda.
Yeah.
Kwa sababu jam, kuna boy mwingine anaitwa Mike Tosh.
Yeah.
Nilimuuliza akasema hiyo tu kwa tuulize.
Yeah.
Wewe Jimmy, wewe uko na familia?
Yeah, mi niko na mama.
Ah ah.
Asijaoa, sija.
Familia ya mamu nini nini hiyo tunajua yuko, lakini tunaongelea side nyingine yenye ukitoka hapo unaweza pata vitu zimewekwa ziko sawa sawa, viatu ziko mahali penye nafasi kae.
Hapana, sijaoa bado.
Uko single ama unaona mtu?
Ah, siko single. Eh?
Unaona mtu, si ndio?
Niko na mtu.
Oh, umuoni?
Hmm?
Umuoni unakuwa naye?
Eh, niko naye tu.
Sawa Jimmy. Jimmy, ni nini unaweza advise msanii anaanza?
Msanii anaanza. Msanii anaanza mazee, make sure ka uko na deal mahali unafanya job. Ukipata hiyo do, save save kiasi, alafu utafute studio fiti. Sawa? Nenda kwa studio fiti, toa kitu. Mostly invest kwa audio. So ushaona audio yako ikiwa fiti, wasee wengi wataipenda sababu audio ndo hii hubeba video. So mostly invest sana kwa audio, make sure unafanya audio ingine fiti na usifanye music sababu Jimmy Nice anafanya. Usifanye music sababu huyu msee anafanya gengetone, acha mimi nifanye gengetone zi. Mostly wewe kuwa na style yako, anguka nayo hivyo hivyo na God atafungua mlango, but kile kitu cha muhimu ni Mungu, mazeka Mungu mbele na kila kitu itakuwa sawa.
Kila kitu itakuwa sawa.
Yeah.
So, unafeel kuna kitu sijakuuliza?
I think msanii gani anafaa, natamaningi kumuona angekuwa anaimbia God.
Nani huyo? Mwanike. Mwanike.
Yani furaha ni kuona huyu msee ana feeling tu ako na calling ya God.
IYANO. Na calling ya God, si ndio? Lakini anaimbia pombe nafikiri.
Lakini
Sawa. Tufike tu hapo. IYANO anaitwa IYANO, right?
sawa sawa, Yani ya IYANO, I think hiyo
Iyani ama Iyani? IYANO. Jimmy Nice anapenda sana kuombea manzo kuja kwa God, aimbie God manze, si ndio?
bana.
Yaani msee anataka aokoke na hiyo ndio itakuwa title.
Yeah. Yeah. Na hata wewe pia nataka uokoke.
Ah, mimi nimeokoka bro.
Umeokoka?
Hey.
Tutatufungia hii show na maombi basi.
Haya, naweza omba. So tunataka tufunge show, wacha tufunge show.
Yeah.
Manze, thanks for watching Mkenya TV show. Manze, tumekuwa na Jimmy Nice. Jimmy Nice ametujenga words za hope kwa wale wasio na depression.
Yeah.
Usijimade bro. Hiyo manze I make sense.
Yeah.
Usiende kukunywa matei, unachapa mafegi nini nini na matire. Manze hizo vitu hazikusaidii, zinakumess tu manze. So come tafuta church yote, kaa chini na pasi, bonga naye, ingawa hata kama hata kupatia word unaona iko beneficial, but the more utaenda pale God ata win soul yako na itakuwa fit sana. Hiyo ni shengi nimebonga manze.
Bana.
So nikifunga show, thank you for watching Mkenya TV show. Ingia hapo YouTube, subscribe, like, share the link manze, alafu ingia Facebook, tafuteni hiyo Mkenya TV official manze page manze, mfollow hapo, kuna vitu mob, alafu Mkenya Hesbon Mkenya hapo Facebook, Hesbon ya HESBON Facebook, si ndio? TikTok nipate @MkenyaMgeto, Instagram @MkenyaMgeto, alafu YouTube @MkenyaTV. Jimmy Nice, unaweza peana handle zako pia, nisikuache nje bande ushindwe huyu jamaa na jimarket tu,
Yeah. Yeah, wazee. Bana. YouTube, wazee. YouTube hapo nipate Jimmy Nice 254, Instagram Jimmy Nice 254, TikTok Jimmy Nice 254, FB Jimmy Nice, hakuna 254. Ndio hizo.
si ndio?
Wazi.
Jimmy Nice alisema, unajua ndio msanii wa kwanza kusema tuombe. Hawa sasa tunakujanga hapa sijui ni watu wa furaha, ni wa sijui. So wacha tumalize na maombi. Jimmy Nice amesema tuombe.
Yeah.
So Jimmy Nice, naomba utoe tu kofia tu mbele ya God.
Yeah. Sawa.
Ama tusimame director. Tuwezi omba kaa tumesimama, tumekaa mazi.
Sawa.
Wacha tusimame. Let us pray. Our Heavenly Father, we come before you. Tumekuja leo jioni yako ya leo. Umetupatia show, tumemaliza show na Jimmy Nice na tumejinice pia. Tunachukua wase wote wenye wagonjwa tunaweka mikononi mwako. Watoto wanapitia ma depression, hard time. Jua Kenya kumekuwa na hard time sana. Tunachukua kila kitu tunaweka mikononi mwako. Nimeomba mafupi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen and amen and amen.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sahi form ni yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV.